Ebeneza RTV kujifunza zaidi neno la Mungu, mikasa mbalimbali, shuhuda na matukio yaliyotokea watumishi wa Mungu. Karibu sana. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Amen.
Walishajaribu kuniua wakashindwa, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Yesu.
Amen.
Sikia, nataka nikwambie, siku moja pale kanisani nilikuwa niko kwenye maombi, Bwana akanionyesha nyumba za watu zimefungwa, zimezingirwa na giza. Nikaombea zile nyumba. Nilipoomba kwenye zile nyumba usiku, wakatuma misukule. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Wakatuma nini?
Misukule.
Misukule. Misukule nikaiona katika ulimwengu wa roho, nikajua hiyo misukule imeingia. Nikamwita Bwana. Bwana kaleta malaika, msukule ukapigwa kamba, ukakalishwa kwenye kiti, kaanza kutembezewa bakora. Haleluya. Kaanza kupigwa cha nalia cha. Sasa kaitume. Haleluya. Sikia nikwambie, Mungu tunayemhubiri yeye anajitetea, yeye anajipigania, kwa sababu yeye anayo mamlaka, yeye ana mkono. Sema hey. Sikia nikwambie, yani nampenda Yesu. Yesu yeye ni mbabe, yeye anajitetea, hataki wamutetee, yeye anajitetea. Petro ajaribu kumtetea Yesu. Yesu alipoenda kumkamata akasema, mnamtafuta nani? Wote wakaanguka chini. Haleluya! Kwa sababu Petro alikuwa anampenda Yesu. Mwanafunzi mmoja akamkaribia Yesu, Petro akachukua kisu akakata sikio. Yesu akamwambia, wewe Petro tulia, hapa nina majeshi yako mbinguni, nikiamuru hawa watu hawezi kunifanya kitu chochote. Akarudisha sikio. Sikia nikwambie, hadi ambapo Bwana ameniweka. Nilikuwa niko kwenye godauni kubwa, ukiingia katika ibada unaimba pambio, unaitikia mwenyewe, anaimba pambio mwenyewe, naitikia mwenyewe. Alafu kule juu kuna mabundi yamekuangalia hivi, yamekukodolea macho hadi nywele zinasisimuka. Sikia nikwambie, unapona wapakwa mafuta wa Bwana usiwadharau, maana wamebeba muujiza wako, wamebeba baraka zako, wamebeba uponyaji wako, wamebeba utajiri wako, wamebeba uhai wako. Ninaimba pambio, mabundi amenikodolea macho. Nikasema sasa nyie bundi hamunielewi. Mule ndani alikuwemo mawe, piga jiwe. Yaani nampiga jiwe anakimbilia huku ni naye, akikimbia huku ni naye. Mwisho wa siku nikamwotea kafa. Na bundi wa pili siku nyingine tena nikapiga kafa. Ila ukisikia bundi unaanza kutetemeka, unaanza kuogopa. Ukisikia waganga kienyeji unatetemeka, ukisikia majini unatetemeka, ukisikia mapepo unatetemeka. Sikia nikwambie, mimi hapa wanatuma majini. Haleluya. Hapa na macho ya roho wanatuma majini, lakini alishafyata mkia. Wamejaribu kuniroga, lakini walishafyata mkia. Hapa na ushuhuda ambao nikikwambia hata nywele zako zinaweza zikasimama. Tumemwona Bwana wazi kwa wazi, tumeona miujiza ya Bwana ana kwa ana. Wiki hili tu ndugu yangu akanipigia simu akaniambia, fulani, mke wangu ameanguka ghafla, amezimia, hata kuongea hawezi kuongea. Sasa hivi niko Nyasubi hospitalini.